Karibishe katika channel yako pendwa ya Swahili Lecture, na hapa tunatizama bodi ambayo inajulikana kama National Board of Accountants and Auditors, yaani bodi ya wahasibu na wakaguzi wa mahesabu ambao kifupisho chake ni NBAA. Hilo ndo jina la hiyo bodi, inajulikana hivyo. Kwa hiyo tukatizame composition ya hii bodi ama historia fupi kuhusiana na hii bodi. Anasema this is an accounting professional and regulatory body. Hii ni accounting professional body na pia ni regulatory body, ina maana ni bodi ambayo ni simamizi, operating under the Ministry of Finance and Economic Affairs, ambayo ina operate chini ya Wizara ya Fedha na Mambo ya Kiuchumi. The sole body to certify accountants in Tanzania. Ni bodi ambayo imepewa majukumu ya kuwaidhinisha wahasibu wote hapa nchini Tanzania. The current chairman of this body, huyu kiongozi wake wa sasa hivi wa hii bodi anajulikana kama CPA Pius Maneno. Hili ndio jina la kiongozi wa sasa hivi wa hii bodi. It began to operate on 15 Januari mwaka 1973. Hii ndio tarehe ambayo hii bodi ilianza rasmi shughuli zake za kuidhinisha wahasibu. The headquarter are in Dar es Salaam. Makao makuu ya hii bodi yapo Dar es Salaam. Hii ndo logo ambayo inatumiwa na hiyo bodi ya wahasibu na wakaguzi hapa nchini Tanzania, ambao kama inavyosomeka ni National Board of Accountants and Auditors, ambao kwa jina lingine wanajiita msema kweli ama ni slogan yao. Lakini pia anasema from May 2010 the NBAA clarify that government owned entities to apply full IFRS. Ilivyofikia mwaka 2010 mwezi wa tano, hii bodi ya NBAA ikaidhinisha kwamba ama ikazitaka zile taasisi ambazo zinamilikiwa na serikali zitumie hizi International Financial Reporting Standard katika mahesabu yake ama katika ripoti zake ambazo inaziandaa. Akasema the NBAA is an examining ama examine body for professional accountants qualification. Hii bodi yenyewe ipo responsible kwa ajili ya kucertify kama tulivyosema hapo mwanzo, ama kutizama qualification za hawa wahasibu, but does not train candidates seeking to qualify the accountant. Lakini wao sio kama wapo responsible kwa ajili ya kufundisha hao ma candidates au watu ambao wanataka kuwa wahasibu ama auditors. Yenyewe haifundishi, yenyewe ipo kwa ajili ya kucertify, kuwatambua, kuwaidhinisha, kuwapa vile vyeti ambavyo vitawatambulisha kwamba wao ni maauditor ama ma CPAs. Asema but it works with various public and private training institution, lakini yenyewe inakuwa inafanya kazi na zile institution ambazo nyingine ni za kiserikali na nyingine pia ni private, kwa ajili ya kuwafundisha hao ma candidates ambao wanahitaji kwenda kufanya mitihani katika hii bodi. Yaani hii bodi yenyewe inaissue tu mitihani. Baada ya mtu kumaliza labda ni degree yake, anaenda na join katika level fulani. Akisha join katika hiyo level, anaenda anafanya mitihani, sio kwamba pale tena unaenda unakaa unaanza kusoma. Hapana. Kwa mfano kama watu ambao wanamaliza degree ambao ni ya uhasibu ama degree ya mambo ya accounting, wanaenda pale wanaanzia katika intermediate level. Kwa pale unaenda unafanya mitihani, sio kwamba unaenda pale unaanza tena kukaa darasani kufundishwa. Wao hawakufundishi, ila utaweza kujiunga na institution nyingine ambazo wao wanafanya nayo kazi, ambao ndio wewe utaenda utajifunzia kule. Baada ya hapo utaenda kufanya mitihani yao ambao frequently huwa inafanyika mwezi wa 11 na mwezi wa tano. NBA is a member body of International Federation of Accountants ama IFAC. Hawa pia ni member body, na maana pia wapo katika hii federation inaitwa International Federation of Accountants ama IFAC, pia ni member. Sema also is a member of Pan African Federation of Accountants, PAFA kifupisho chake. Pia ni member wa hiyo Pan African Federation Accountant directed by Professor Assad from 2011, ambayo ilikuwa inaongozwa hapo mwanzo na Professor Assad. Kwa hiyo hiyo ni composition ama historia fupi kuhusiana na hii bodi ya NBAA.